Hi guys, habari zenu. I know imekuwa kipindi kirefu kidogo since I did a video kama hii ya kuongea, but nimeona leo nije niongee na nyie basically wakati na deep condition nywele zangu. Nimetoka kuosha nywele jana na sikupaka any deep conditioning. Bila kuongea na kuramble on muda mrefu, leo natumia deep conditioning mpya kabisa kuingia sokoni kutoka Mrembo Naturals. So asante sana Mrembo Naturals kwa kunitumia deep conditioner yenu ambayo wow. Kwanza I don't know kama camera sijui kama camera itaionyesha vizuri rangi yake, but ina karangi fulani hivi kama ka yellow ka pale, nzuri sana yani, it's very very nice. Inanukia vizuri na inanukia, yani product zao zote zina harufu moja. So shampoo I think, alafu hii deep conditioner na leave-in yao. Walitoa mwanzo shampoo na leave-in ambayo review zake nimeshafanya hapa kwenye channel yangu. Kama hujaona nitazilink hapo juu. Na sasa wametoa deep conditioner, moisturizing deep conditioner. Jamani, nimechoka kila napoenda kutafuta deep conditioner nakuta ni protein, protein, strengthening, strengthening, strengthening. Sometimes, yani most times nadhani huwa tunahitaji moisturizing deep conditioners na inakuwa ni kazi kupata. So mimi binafsi nimefurahi sana kwamba Mrembo Naturals wametoa moisturizing deep conditioner, na of course product zao zote, at least line hii ya kwanza imejikita zaidi kwenye kurudisha unyevu kwenye nywele. Kwa hiyo this is perfect, ni product nzuri walioongezea kwenye line yao ya products. So leo nitakuwa nanyi wakati napaka deep conditioning mask yangu kutoka Mrembo Naturals ili tu experience wote inafanyaje kazi kwenye nywele zangu. So let's get into the video. So kama nilivyosema, nywele zangu nimeosha jana, literally jana usiku, sijaweka chochote, zimeshakuwa kavu. Nilijaribu kuziweka maji asubuhi, so nilijaribu actually, niliweka maji wakati naoga, lakini nilikuwa na kazi nyingi nyingi hapa katikati. Saizi ni saa 7, saa 8 kasoro actually mchana, kwa hiyo zimeshakauka kabisa. So nachukua chupa yangu ya maji, yes, kuspray, nazispray kidogo tu, sio sana, lakini lazima, ni muhimu nywele ingie maji ya kutosha wakati unafanya deep conditioning, kwa sababu ili product yako, deep conditioner yako iweze kuingia kupenyeza kwenye nywele, ni muhimu sana nywele yako ikiwa na unyevu. Ukipaka deep conditioner au conditioner kwenye nywele kavu, yani utaishia kutumia product nyingi sana mpaka uisikie kwamba imeingia kwenye nywele, kwa sababu na kuisikia imeingia kwenye nywele utafeel tu nywele yako iko tofauti. Kwa mfano kama ni deep conditioner kama hii ya Mrembo Naturals, nategemea nywele zangu ziwe laini itakapogusa nywele zangu na kuingia ndani. Who are you? What do you want? So msema kweli, tumeshaongea haya na watu wengi sana wanakumbusha kila siku kwamba focus product zako kwenye ncha, kwa sababu ncha ndiyo sehemu yenye umri mkubwa zaidi ya nywele zako na inahitaji matunzo zaidi. Okay. Sasa kwa wale ambao tumezoea kukandika product kwenye nywele, huo ni ufujaji sijui unaitwa, eh?
Mfujaji, kwa sababu sio lazima, yani product sio lazima mpaka uione inachuruzika ndo kwamba imeingia kwenye nywele zako. Na naisikia kwamba imeingia, lakini bado nasubiria nywele yangu kulainika, lakini bado because deep conditioner unatakiwa unapopaka ukae nayo kwenye nywele kwa dakika zisizopungua 20 hadi 40. Yeah. Sasa sijui sijalowesha nywele zangu vya kutosha, I feel like, lakini imeingia, I can feel kwamba product imeingia kwenye nywele. Baya, unapopaka deep conditioner unatakiwa ikae kwenye nywele zako dakika 20 hadi 40 kuprocess, na ni vizuri zaidi ukifunika nywele zako na kofia ya plastic au mfuko kwa ajili ya kugenerate lile joto. Vinginevyo unaweza kukaa kwenye stima, vyovyote vile, mradi tu kuwe na kajoto fulani kusaidia kuactivate ile product yako uliopaka na kufungua cuticle za nywele zako, yani yale magamba magamba kwenye nywele, ili ile product iweze kupenyeza ndani. Joto linasaidia kuzifungua. Kwa hiyo ni vizuri kuapply joto la aina fulani, aidha joto lako la mwili. Sijaonyesha nilichukua kiasi gani, so inasambaa vizuri, kwa hiyo unaweza kuchota kidogo, lakini inasambaa vizuri. Unajua kuna products zingine zinakuwa nzito sana, nadhani pete inanipatia nywele, kwa hiyo inakuwa kusambaa kwake kidogo ni vigumu. So this one nimenotice tu kwamba inasambaa vizuri. Bado sioni kama ina slip ya kutosha, lakini ipo, but nataka kuipa chance product ikae kwenye nywele kabla ya kuanza kuijudge. Na pia nywele zangu ni kavu mno, sababu nimeziosha na shampoo ya sulfate, kwa sababu mara ya mwisho nilipaka product yenye silicones na nitaka silicones zote zitoke. Usidanganyike jamani, hizi brands wanakuambia sulfate free shampoo, lakini product zao zina silicones. Silicones haziondoki na kitu chochote zaidi ya sulfates. Nimejaribu kutafuta, lazima utumie sulfates ili kuweza kuondoa silicones kwenye nywele zako. Na silicones sio mbaya kutumia, ila uhakikishe tu kwamba from time to time una clarify nywele zako ili zitoke kwenye nywele, vinginevyo zinajenga utando ambao unazuia unyevu kuingia, nywele zinakuwa kavu, zitaishia kukatika, etc etc. So kila kitu kwa kiasi. Naona ni rahisi kweli kuisambaza, iko yani consistency yake ni kama ice cream, sijui niseme, yani ni rahisi sana kuispread, sio nzito mpaka yani uhangaike ufanye. Hapana. Naona tu kwa mkono mmoja, vidole vyangu vinne na kidole gumba tu tayari nimeisambaza. So ni rahisi kusambaa hii, na maana hata kwenye nywele yako huhitaji kukandika nyingi, kwa sababu nadhani pia products zikiwa nzito zinakufanya upake nyingi sana, kwa sababu haisambai kwenye nywele vizuri. Kwa hiyo unajikuta kwingine kuna products nyingi, yani aidha nywele zote utakuwa umepaka products nyingi kupitiliza, au kwingine kuna products nyingi kuliko kwingine. But this so far so good. Nilikuwa nasema kwamba sioni kama ina slip, yani inateleza, inateleza, lakini ina hiyo aspect ya kusaidia kuchambua nywele, inalainisha nywele almost immediately. Lakini pia kama hapa nimepuliza maji ya kutosha, na pia nywele zangu huku nyuma ni laini tofauti kidogo na mbele. Anyway, so tayari nimefanya hapa hapa. I think nimeiruka upande huu. Nikimaliza hapa nitatoka kidogo, yani nitaacha kufanyia kwenye camera, on camera, nitarudi Nikishamaliza. But tufanye hili butu la mwisho ili video isiwe ndefu sana. Tayari hapa tuna sijui dakika 9 nikiangalia, so sitaki iwe ndefu kupitiliza, probably kwingine hata nitakata. Naongeza kidogo kwenye ncha, sababu najua ncha zangu nataka zipate ile moisture TLC ya kutosha. Nywele zangu zimekuwa ndefu, zimerudi urefu na za chini zimejaa zaidi kuliko za juu, but I'm just happy kwamba afya ya nywele zangu kwa ujumla imekaa sawa sasa hivi, hazing'oki tena. Tunaenda vizuri, although juzi tena imenibidi kukata ncha. Kuna kipindi niliziacha, yani kazi inakuwa inanibana sana, unakuta naweza nikaosha nywele alafu nisifanye moisturization, nywele zinakuwa kavu, ncha zinazidi kuchakaa. Lakini siku hizi najitahidi, nimeacha huo ujinga. Kwa hiyo nikiosha nywele najitahidi tu kesho yake nimalizane nazo kabisa, niwe nimesha moisturize, niziache zikae zisubiri next wash day. So yeah. Yeah, kwa hiyo nimemaliza upande mmoja, acha niende upande wa pili, alafu tutaonana nikirudi. So nimebakiza upande huu, I'll see you nitakapomaliza kupaka. Okay guys, so nimekaa na deep conditioner yangu dakika 40. Nimeamua kuongeza Kinky Turbi kwa ajili ya kuongeza tu joto. Na sasa umefika muda wa kutoa na kusuuza ili niweze kuendelea na process nyingine. Okay. Let's see. Oh, wow. Inabidi nisoge kidogo because I want you to see. Oh, wow. Nywele zangu zimekuwa laini, angalia. Na ukitaka kujua kama product imeabsorb vizuri, kwamba nywele yako imefyonza product vizuri, zina shrink. Kwa hiyo yani na shrinkage hapa, najua kuna watu wanaogopa shrinkage. Nywele zangu mbona zinarudi zinanywea sijui. Hiyo ni kawaida ya nywele yetu, huwezi kubadilisha asili unless kama unataka isinywe basi weka dawa au nyoosha kwa moto au nyoosha kwa mabutu, Lakini mwisho wa siku lazima itanywea. So for me, nywele yangu ikinywea najua kwamba imekubali product. Nilikuwa naambia nywele zangu zimekuwa zilizonyonyoka. Evidence hiyo hapo. So kama mnavyoona huku chini, unaona kabisa kulivyokuwa kumejaa, tofauti na juu ambako ndo kwembamba zaidi. So yep. Kwa naenda kusuuza sasa and nitarudi tena to share with you mawazo yangu